Welcome back to my Mteule Channel TV. Subscribe, like and comment. Siku ya leo ningependa tujifunze kuhusu ulimi. Hapa awali nilisema kwamba ulimi ni kiumbe ambacho unaweza kujitamkia mambo mazuri kwako na yakatendeka. Na pia siku ya leo nataka tujifunze kuhusu huu ulimi. Huu ulimi unaweza ukajitamkia mazuri yakatendeka. Huu ulimi unaweza ukakufanya ukakosa kufanikiwa katika maisha yako. Watu wengi unasikia mtu anasema ya kwamba nimemlaani mtu, ama unasikia kwamba mtu anasema ya kwamba haezi kufanikiwa. So unashindwa kuelewa huu mtu kwa nini anasema hivyo. Anasema mimi hata maisha yangu sioni mahali penye naenda, mimi nimeisha, mimi hata sina maana, mimi unajua, anajitamkia yeye mwenyewe. Na kumbuka huu ulimi una mamlaka. The moment unakata tamaa kupitia huu ulimi wako, hivyo hivyo ndio itakuwa. Lakini ukiwa na imani, umwambie Mungu, mimi nitafanikiwa, mimi nitaendesha gari, mimi ni team strong, mimi ninajiamini. Hakika Mungu atatimiza ndoto zako. Atatimiza kupitia wewe mwenyewe. Umetamka first, then ukaeka imani, na baada ya imani Mungu naye akaingilia kati akatimiza. So siku ya leo wapendwa, nataka kuwatia moyo ya kwamba usiwahi jitamkia mabaya, usiwahi kata tamaa kupitia ulimi wako, usiwahi kata tamaa maana unaona ya kwamba haujafanikiwa. Kuna time na kuna chance pia. Wakati una include Mungu kwa mambo yako, Mungu anatenda, Mungu anakupigania na Mungu anakutetea. Na hakika inatimia kwa uwezo wa Bwana. Inatimia. Wapendwa, inatimia. Hakuna jambo utakalopanga likose kutimia. Utakuwa wewe mwenyewe hauna bidii. Lakini ukilipanga na uweke Mungu ndani na utamke kupitia ulimi wako, itatimia. Itatimia. Hakuna siku utatamka ikose kutimia. Yes, tunajua kuna uchawi, kuna uganga, but you have authority. Mungu akamwambia Jeremiah, natia kidole changu kwenye ulimi wako na nimekupa mamlaka katika ulimi wako, nenda ukang'oe ukapande. Yaani Mungu alimpa mamlaka katika ulimi wake. Na sasa hizo nyakati kulikuwa na Jeremiah, saizi hakuna Jeremiah, wewe ndio Jeremiah wa leo. Kwa nini usijiambie mimi I can do? Kwa nini usiseme Mungu sasa mimi ndio Jeremiah? Hiyo mamlaka uliyompa Jeremiah umenipa mimi. Wacha nitumie hicho kinywa ama nitumie hayo mamlaka kung'oa na kupanda. Wacha nitumie hayo mamlaka kwa ajili ya kujitamkia mazuri. Wacha nitumie hayo mamlaka kutamkia wenzangu mambo mazuri. Kwa nini usitumie hayo mamlaka? Unajitamkia mambo ya kufa, unajitamkia mambo ya kutofaulu, unajitamkia mambo ya kufeli. Kwa nini? Kwa nini? Anza kujitamkia mambo mazuri kupitia mamlaka ambayo Mungu alikupa, kupitia nguvu ambazo Mungu alikupa kwa kinywa chako. Hii ulimi ni kiumbe kidogo sana, ama ni sehemu ambayo haina mfupa, na hiyo sehemu inaweza ikakufanya ukalia miaka yako yote, ukawa una regret katika maisha yako. Ama hiyo hiyo sehemu inaweza ikafanya ukakuwa succeed na ukawa unacheka katika maisha yako siku zote. Kwa ajili ya nini? Jinsi ambavyo umeitumia. Inalingana utaitumia vipi. Maana mamlaka tayari Mungu alikupa. Wewe si ndio Jeremiah, Mungu ashakupa. Na Biblia inasema kwamba alikutambua, yani vile ambavyo alitambua Jeremiah akiwa ndani ya tumbo la mama yake, wewe ashakutambua tayari. Kwa nini usitumie hayo mamlaka? Unatumia hayo mamlaka hatunasema umelaani. Surely. Ati wewe nimekulaani, hakuna mahali utaenda. Mimi ukinilaani, unajilaani wewe mwenyewe. Mimi ukinilaani, Unajilaani we mwenyewe. Uko na mafuta gani juu yako ndio unilaani mimi? Utakuwa unajilaani we mwenyewe. Because me, I know I'm anointed. Na niko na authority. Na when you ukinilaani, nafanya reverse, inakurudia. Yeah? Because niko na mamlaka katika kinywa changu. Siwezi nikatumia kinywa changu kukulaani wewe. Na nilaani nikufe. I cannot die because of your mouth speak. I have authority from the above, not you. Niko na mamlaka kutoka kwa Baba, sio wewe. Kwa hivyo, tumia ulimi wako vizuri. Tumia kinywa chako vizuri kwa manufaa yako, ujifaidishe wewe mwenyewe. Usitumie kuzungumza watu, usitumie kuongea watu vibaya. Mwishowe yatakugeuka, uanze kulia useme ulirogwa. Hapana, wewe mwenyewe ulikosa kutumia kinywa chako vizuri, ulikosa kutumia vizuri. Mungu alikupa kinywa umombe, amekupa kinywa kujitamkia mambo yako ya baraka. Kwa nini unajitamkia mabaya? Mbarikiwe sana. Bye bye.